Ni mtu ambao siamini kabisa, yaani kila kinachozungumzwa mimi siamini. Nimekaa mahali kama miaka 3, mama mwenye nyumba hajawahi kuniambia nampigia kelele. Siku moja nilihudhuria ibada ya deliverance. Namshukuru Mungu, Baba alinipa maagizo na nilitii. Tulipotoka hapo niliona vitu vinatendeka nyumbani ambao sikuamini mimi mwenyewe, pamoja na kuwa mimi ni mkorofi kutokuamini. Siku moja nikiwa nimelala nikajisikia kuja kanisani. Kwa nini baba ameniambia nije hivi na niandae sadaka ya mzaliwa wa kwanza? Ilipofika Januari watoto wanatakiwa waende shule. Mimi niliona ni pagumu sana. Yaani kila kitu siamini. Niliona ni pagumu sana. Kila ninapogusa naona kuendi. Nikafanya biashara naona kuendi, nazidi kuwa mtu wa madeni kila kukikucha. Lakini namshukuru Mungu ameniokoa na roho ya madeni. Namshukuru Mungu amenipa kibali. Ilikuwa ni ngumu. Nakumbuka mtu mmoja alitamka yuko Dar es Salaam, hautaweza kumpeleka mtoto wako shule, lakini ashukuriwe Mungu, Mispa mtoto wangu ameenda shule.
Haleluya. Endelea kumshangilia Bwana kwa makofi hapo.
Ilikuwa ni ngumu. Namshukuru Mungu mtoto wangu ameenda shule, yuko form 1 hapo Kiutu. Mungu ni mwaminifu, na hiyo shule ni yeye ndo wa kwanza kuifungua, ni mwaka wa kwanza hapo. Ilikuwa ni kibali. Kingine baba akaniambia siku moja uje na sadaka mzaliwa wa kwanza. Nikaandaa hiyo sadaka, akanitamkia utafute na damu ya Yesu, nikaja navo. Kulifanyika operation kubwa sana, na niliporudi nyumbani nilimwaga hiyo damu ya Yesu kila mahali.
Ilikuwa siku gani? Unakumbuka siku ya ile huduma?
Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Siku gani?
Kumbuki, of course.
Siku ya Jumanne.
Kwa hiyo nilipoondoka na vile vitu nikaenda nyumbani nikamwambia mtoto wangu masharti ya hii kitu tunatakiwa tutumie hivi na vile. Mtoto akawa anafanya vile vile. Nikamwaga ile damu nje kila mahali. Asubuhi nikiwa na deki nakutana na mijusi imekufa imelala chali. Nikasema Yesu wewe ni mwaminifu. Kidogo nagongewa mlango, ninaambiwa hauwezi kukaa kwenye nyumba yangu tena. Message ikatumwa kwa wifi yangu, nampa ndugu yako notes ahame kwangu, ana kelele. Nikasema sio kelele za mdomo, ni kelele za Mispa zinafanya kazi. Ilikuwa ni ngumu. Wakati anatuma hiyo message kwa wifi yangu, wakati inanifikia mimi nilikuwa tayari nimeshajipanga na nyumba niliyokuwa nimeiomba Mungu anipe, nimepata na nimehama, nina amani na familia yangu. Ushuhuda mwingine, nikiwa nimelala nimeamka asubuhi, mtoto wa shemeji yangu akanipigia simu akaniambia vipi ile biashara? Nikamwambia haina shida. Akaniambia umefikia wapi kutengeneza stika? Nikamwambia uwezo wa kutengeneza stika sina, na hata jina la kuandaa kwenye stika mimi sijui. Akaniambia na kutumia jina la kampuni na kutumia na majina ya hiyo stika. Amenitumia mdogo wangu, ni shahidi yule pale, anajua jina la stika. Hivyo vitu vitakuwa tayari, nitaviandaa, nitafikisha mahali hapa, na lazima muvione na lazima muwe wanunuzi wakubwa wa hiyo biashara.
Tia Bwana makofi ya shangwe.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu aliye hai.
Inapendeza sana. Si sawa jamani?